Welcome. Vipi kijana?
Poa, vipi bosi?
Safi, sasa hivi.
Salama.
Mzima kabisa. Sasa kijana, nimekuita hapa tuna mazungumzo. Mazungumzo hayo kuna kazi nahitaji nifanye na wewe ukiwepo na vijana wenzako watano. Upo tayari kijana?
Tuko tayari.
Nitafutia hao vijana watano tuje tupatane kuhusu hiyo kazi. Hiyo kazi na maslahi yenu nyinyi na mimi pia tutanufaika na hiyo kazi. Tumeelewana kijana?
Ndio, haina shida.
Mida baadaye inabidi uje na vijana au tuelewane nao.
Sawa.
Sawa.
Vipi mkubwa?
Fresh.
Naona umetulia hapo elewi nini?
Nimetulia. Mfana nini kijana?
Ana hapa kuna mchongo anataka tuongee hapa, nimetoka kati hapo nimekutana na bosi fulani hivi. Anasema anataka watu watano.
Vipi? Bosi yenyewe Jojo au Toma?
Jojo. Jojo.
Ah, huyo mchongo unaweza ukafika milioni 50.
Na unaweza ukapita, ni hela nyingi sana.
Tunakubaliana. Wewe utakula asilimia 25, wewe bosi wako atakula asilimia 50, mimi 50.
Sasa mchongo unaenda kupiga wote afu mimi nichukue nani?
Mimi siwezi nikakupa watu wangu. Hautaki nenda.
Hapo pagumu hapo mzee.
Hutaki nenda. Mtoeni.
Naenda.
Nakuja na mpango gani kijana?
Bwana hapo kulikuwa na kazi.
Kazi gani hiyo?
Kazi ya kiuhalifu fulani.
Nani alokutuma kazi hiyo?
Kuna meneja mmoja hivi Jojo hapo.
Sija kufanya kazi hiyo na siwezi nikafanya kazi na watu kama nyinyi. Sija kufanya kazi ya kijambazi. Kwa hiyo kama mkuja na hilo naomba uende. Njoo kuja naomba uondokee.
Tulikuwa tunakuomba mzee.
Sifanya kazi kama hizo. Siwezi nikafanya kazi ya kiuhalifu kama hiyo. Mimi sio jambazi. Naomba uende. Usije tena nitakuja kuharibu. Mwambie bosi wako sifanyagi kazi za kujambazi. Mimi sio mhalifu.
Vipi kijana?
Safi.
Na siku nyingi.
Fresh. Bwana bosi, watu wenyewe wamezikua bwana. Wamekataa hiyo kazi.
Wanasemaje?
Nimeenda kwa teja kule. Teja naye amenifukuza, ameniambia bwana mchongo wenyewe basi. Nimeenda nimemfuata Kala kule. Kala amesema mambo hayo afanyaje.
Kwa hiyo tunafanyaje? Wewe unanisaidiaje mimi kama mimi?
Ha? Hapo shughuli kupata watu wengine.
Teja anasemaje tena?
Teja amegoma kutoa watu wake.
Kisa nini?
Ule tapeli tapeli ule.
Kama vipi unipeleke kwa teja tumfuate? Nikaongee naye mimi.
Poa, twende.
Sawa. Sasa unajua kuja kwa teja tukazungumza nao kuhusu hii kazi. Hii kazi ni hela ndefu na ina faida. Kazi unajua hela ndefu. Ndio maana nikakufuata wewe kijana nikutegemea.
Angalia hapo kijana.
Sura ya chuma na Jojo.
Waruhusu.
Bali mheshimiwa.
Mheshimiwa, nimekuja na kijana wangu hapa. Nimekuja na kijana wangu hapa, kuna kazi nilimtuma ile kwako na Teja. Nilimtuma kijana wangu kwamba anahitaji kufanya kazi na wewe, na imani umeyasikia maombi yangu.
Nimekusikia, ila nakuletea ujumbe wangu ulompa.
Ujumbe ameniletea kwamba umekataa, ndio maana nimekuja mimi kama bosi, kama Jojo.
Sijakataa Jojo. Nimesema 50% wewe, 50% mimi. Huo utamgaia wewe.
Mheshimiwa, mimi nilikuwa naomba uchukue 45%, mimi nichukue zilizobaki.
Huwezi. Kama kazi huwezi, kama kazi umeshindwa toka. Vijana wangu fanyeni kazi.
Nipe dakika moja mheshimiwa.
Nakusikia, umekubali?
Mimi nimekubali, tafanya kazi.
Kazi gani?
Hiyo kazi ni kazi zetu zinajulikanika. Bwana Teja sio mgeni kwenye hizi kazi.
Madawa kulevya, mirungi ama kuua.
Kazi zetu zile zile za wizi. Mimi na unanijua najihusisha na wizi wa vitu vyenye thamani.
Vijana
Niko tayari.
Sisi tulikuwa tunataka watu watano, sisi tunaenda watu watatu, na pamoja na nyinyi tukiwajumlisha na huyo kijana wako tutakuwa wanne. Kazi
Sawa bwana Teja.
Ila ukinigeuka utakufa. Naitwa Teja, nimezaliwa Temeke.
Sawa mheshimiwa.
Nakueleza tena, migeukano katika kazi sitaki.
Nimesikia.
Nyanyua. Kaka tusumbua sana. Wewe ndo mbaraka. Kaka tutafanya nini ndo chambo. Kaka sasa atakoma, tutajua. Kama kwake basi. Tupa kama video. Karibu mkuu.
Kijana wa Samia.
Ah.
Kwa nini unanitesa?
Kelele. Kaka yako mjeuri anatuingilia biashara zetu.
Kafanya nini? Kafanya nini?
Wewe. Mzidi kumtesa.